Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Petro lesion Joseph, ni mtumishi wa Mungu. Nipo hapa kwa ajili ya kukufundisha na kukupa habari njema za Yesu Kristo. Naendelea kukufundisha kwa habari ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ambaye mtu ambaye anamwamini Mungu na ameamua kumwishi Mungu ndani ya maisha yake, ili uweze kuwa na nguvu za Mungu kuna vitu vya kuzingatia. Jambo la kwanza ni lazima uwe na neno la Mungu. Kwa nini tunasema uwe na neno la Mungu? Neno la Mungu ndilo litakuwa direction, ndilo litakalo kuelekeza kwenye kila jambo na kwenye kila eneo la maisha yako. Ukienda kusoma kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 6, neno la Mungu mstari wa 8, Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8 anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa hiyo uwe ni mtu ambaye unaishi neno la Mungu. Ili uweze kuweza kuwa na nguvu za Mungu lazima uwe na neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 ule mstari wa 105 anasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu, tena ni mwangaza wa njia zangu. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu lazima upate nguvu za Mungu. Kupitia neno la Mungu lazima uwe na nguvu ya Mungu itakao kuwezesha kuendelea kupata maarifa zaidi. Lakini jambo lingine la pili ni lazima uwe ni mtu ambaye ni wa kuomba, uishi maisha ya maombi, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anasema kwamba nina nguvu za Mungu alafu sio muombaji. Anasema nina nguvu za Mungu ndani mwangu lakini pia sio muombaji. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji nguvu za Mungu lazima adumu katika maombi. Ukisoma kitabu cha Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 2 anasema dumuni sana katika kuomba. Kwa nini anasema tudumu katika kuomba? Kwa sababu anajua kabisa kwamba suluhisho la mtu ambaye anamwamini Mungu na ili aweze kupata zile nguvu za Mungu lazima awe ni mtu wa kuomba sana. Na watu wengi sana ambao wana nguvu za Mungu utamkuta huyo mtu ni muombaji lakini ana tabia ya kufunga. Kwa hiyo uwe ni mtu ambaye unaomba na una tabia pia ya kufunga. Kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza anasema kwamba akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Kwa hiyo omba siku zote pasipo kukata tamaa. Ndio maana hata ukisoma Wafilipi 4:6 anasema pia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Jambo lingine la tatu ni kuwa ni mtu wa kuishi maisha ya toba. Ili uweze kuwa na nguvu za Mungu lazima uwe ni mtu wa kuishi maisha ya toba. Uweze ukaniambia kwamba wewe ni mtu ambaye unaishi maisha ya dhambi alafu tutegemee kwamba una nguvu za Mungu. Kwa hiyo nikuambie mpendwa kwamba katika maisha yako hakikisha unaishi maisha ya toba. Kwa nini? Maisha ya toba ukiweza kuyaishi ni na kuunganisha pamoja na Mungu. Uhusiano wako na Mungu unazidi kuimarika siku hadi siku. Ndio maana anasema kwamba muwe na matunda yapatanayo na toba kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 8. Maana kwamba tukiwa na maisha ya toba kuna namna ambavyo nguvu za Mungu zinazidi kujidhihirisha ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo bila maisha ya toba hatuwezi tukawa na nguvu za Mungu. Hivyo basi lazima tuishi maisha ya toba. Omba toba wakati wowote, usitegemee tu kwamba ukikosea ndio utatubu. Hapana. Mtu ambaye anahitaji nguvu za Mungu muda wowote, saa yote, ni mtu ambaye anaishi maisha ya toba. Huwezi ukaniambia kwamba uko katika maisha machafu, maisha ya anasa, alafu ukaenda kumkemea mtu mwenye pepo alafu pepo likamtoka. Utajikuta lile pepo linakucheka. Jambo lingine la mwisho, jambo la nne, uwe ni mtu wa imani. Uwe ni mtu wa imani. Unahitaji nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Amini basi kwamba hizo nguvu zitakuwa ndani mwako, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Waibrania 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo lazima uwe na uhakika na Mungu ambaye anakusaidia kwenye maisha yako. Lazima uwe na uhakika ya kwamba mimi ninapaswa kuwa na imani. Imani itakusaidia nguvu zako zizidi kuongezeka siku hadi siku. Lakini pasipokuwa na imani huwezi ukampendeza Mungu. Biblia inasema kwamba ili mtu aweze kumwendea Mungu ni lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukupa nguvu lazima umwamini yule anayekupa nguvu, kwamba Mungu atanipa nguvu na Mungu atanisaidia katika hili eneo. Kwa hivyo zingatia sana hayo mambo ya msingi. Ninaamini nguvu za Mungu zitaongezeka ndani ya maisha yako, itakusaidia kwenye kila eneo la kimaisha, maisha yako ya hapa duniani, itakusaidia kiuchumi, itakusaidia pia kukua kiroho, itakusaidia pia zaidi kutembea katika uwepo wa Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu zitakuimarisha kwenye eneo lolote la kimaisha.
Kama muamini ambaye unamtafuta Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana na aendelee kukusaidia, aendelee kukuwezesha, aendelee kukutetea katika kila eneo la maisha yako ili uweze kupiga hatua. Ninakutakia wakati mwema, wakati mzuri, na nikutakia baraka njema za Mungu katika kila eneo la maisha yako. Amen.